Watoto huchagua mambo yanayowafurahisha na mambo mepesi, sio mambo muhimu. Mara nyingi sana wazazi wanaingia katika mkumbo wa kuwapa watoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi juu ya mambo ambayo obvious mtoto atasema hapana au mtoto atasema ndiyo. Kwa nini? Watoto wanapenda vitu ambavyo vinawafurahisha. Watoto wanapenda vitu ambavyo ni rahisi kwao. Obvious, tunapofika na tunapowapa watoto nafasi ya kufanya maamuzi na chaguzi, wao watakimbilia kitu ambacho ni rahisi, wanakipenda au kinawafurahisha. Unakuta mzazi anasema kwamba mtoto amesema hataki kujifunza, labda let's say kusoma, kwa sababu ndio kitu ninachokifanya mara nyingi na watoto. Unasikia mzazi anasema mtoto kasema hataki kujifunza kusoma, kwa hiyo anataka jioni awe anapumzika. Au mtoto anasema apendelei kusoma usiku, na mzazi anasema kwamba ni kitu okay mtoto awe na chaguzi na maamuzi katika vitu mbalimbali. Unaona? Lakini ukimwambia mtoto huyu atizame television hata kwa masaa 10 atatizama. Ukimwambia akacheze hata kwa masaa 20 atacheza. Lakini inapokuja kwenye mambo ambayo hayawafurahishi, obvious mtoto atachagua kitu ambacho kinamfurahisha zaidi kuliko ambacho hakimfurahishi.